Sasa mke wangu, kama vile ambavyo nilikwambia, maisha ya kukaa nyumbani tu hapa bila kazi yoyote kwa kweli hayafai kabisa. Sasa kuna kazi nimepata, ila ni nje kidogo ya huu mji. Inatakiwa leo niende nikakabidhiwe, alafu kesho naanza kufanya kazi. Kwa hiyo maisha yetu kuanzia sasa yatakuwa mazuri, zile shida zitakuwa zimeisha.
Sawa mume wangu, sio mbaya. Kwa hiyo utakuwa unaenda unarudi au utakuwa unaenda kuna kaa kule kule?
Hapana, nitakuwa naenda asubuhi, jioni narudi. Siwezi kulala huko, siwezi kulala mwenyewe, nikuache mke wangu alale mwenyewe ndani, siwezi. Nakupenda,
Hata mimi nakupenda pia. Sawa.
nakupenda sana. Mimi kama baba wa familia lazima nipambane kwa ajili ya familia yangu.
Okay, poa.
Kwa hiyo mke wangu, ngoja mimi niende.
Okay, kazi njema.
Sawa sawa, tutaonana jioni.
Haya, poa, bye.
Bye.
Baby, kama nilivyokuambia mume wangu ametoka, ameenda kazini sasa hivi mume wangu anafanya kazi nje ya mkoa. Tunafanya.
Nje ya mkoa?
Eh?
Amepata kazi?
Mm.
Ah, wow. Sasa hii si ni fursa hii.
Fursa. Eh, ni fursa ndio.
Unajua tena. Tukamalizane, huu ndio muda. Unajua muda mwingi sana. Mume wako alikuwa anakaa hapa nyumbani hana kazi, anatubana sana, sisi hatuenjoy.
Basi sawa, lakini tuangalie basi angalau sasa sehemu ya mbali. Si unajua majirani wapo wana mdomo kwa tukujua waseme.
Majirani vipi bana, si humu tu dakika 2.
Wewe, hapana. Tuangalie tu sehemu ya mbali mbali angalau hata nje na mazingira ya hapa. Kweli, fanya hivyo.
Ah, twende sasa.
Basi sawa, twende.
Twende. Kwa hiyo sasa hivi.
Eh, sasa hivi maana narudi jioni.
Karibu.
Dada vipi?
Safi, karibu.
Wewe mhusika wapo?
Ah, mhusika yupo huko ndani.
Ametoka. Kuna vyumba?
Eh, vyumba vipo.
Basi tunaomba basi tumuone huyo mhusika.
Kaka.
Nakuja.